Kwingineko, jamii zinazoishi kwenye maeneo kame zinashauriwa kuchukua hatua na kujiandaa kwa msimu wa mvua ya vuli inayotarajiwa kunyesha kama ilivyoeleza Idara ya Utabiri wa Hali ya Anga ili kuwafaidi na vyakula vya kutosha. Wakurugenzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi walifanya mkutano na machifu na maafisa wa mazingira ili kuhamasisha wakulima kujiandaa kwa upanzi. Mkutano huu ulitoa fursa ya mafunzo ya jinsi jamii inastahili kukumbatia mabadiliko ya hali ya anga na pia kukumbatia jinsi teknolojia inavyobadilisha maisha.
In terms of hizo sector consultations, kuhakikisha kwamba ambayo kila kaunti inafaa kutengeneza kupitia.
Kwa hivyo sasa tumeshikana, tunafundisha officers wetu, wakulima wetu mambo ya participatory scenario planning, ambayo hiyo tunasema tunajaribu kuangazia hali ya anga vile inaenda, ndio twende nayo na tujaribu kuadapt, ndio tusikose tena wanyama na tusikose chakula.
Wafugaji na pia hata wakulima waweze kupata habari mwafaka kuhusu hali ilivyo, hali ya mvua kuwa tunatarajia mvua haitakuwa nyingi sana, na kwa hivyo ni vyema wakulima wajitayarishe vizuri, labda waweze kupanda mimea ambayo haichukui muda mrefu sana kabla haijakuwa tayari.
Utabiri wa hali ya hewa si tu kuambiwa kama mfano upande wa Kajiado kutakuwa na ile wamombo wanasema depressed rainfall, kumaanisha itakuwa chini kiasi ambayo haitakuwa kama ile tumekuwa nayo muda uliopita. Ile muhimu ni kuwa hii inamaanisha nini kwa wananchi? Inamaanisha utapanda mimea fulani ambayo itastahimili kiangazi ama mvua kidogo. Inamaanisha nini kwa mifugo? Na mnajua kuwa kaunti ya Kajiado inategemea malisho ya mifugo. Inamaanisha nini? Kwa hivyo leo tunataka kuangazia machifu wetu, ma ward admin wetu, ili wapeleke huu ujumbe kwa kaunti zetu, kwa kaunti yetu, na sana sana kuangazia ni nini wanafaa kufanya wakipata huu ujumbe.